Kasoro dakika 11 Zura, iweze kutimia saa 5 kamili za asubuhi na tumpishe DJ White.
Sawa sawa.
Muda kulitazama
White.
ulikuwa unataka kujua cruise.
Sawa eh? Na time hii pia tunasema tunaangalia, tunazichanga chenche, tunazitafuta pia kwa mambo mengi.
Tunazitafuta.
Mobaba, moja ya kitu ambacho sasa hivi kiukweli kina nani, kinasema kinatupa mtihani. Na hata tunapoendelea kuzichanga chenchi, tunapoenda magengeni huko tunakutana kiukweli jambo ambalo lina, yani unajua wanakuambia kwenye kupika lazima kuna vile nani viungo na vitu kama hivyo.
Viungo ndio muhimu.
Lakini kiukweli moja ya kitu kiungo ambacho sasa hivi kinaleta shida kwenye mapishi ni kitunguu jamani. Kitunguu kimekuwa kina bei. Kitunguu hakishikiki magengeni, kitunguu hakishikiki sokoni, kitunguu kimekuwa ni balaa mubaba.
Hata rejareja au jumla au mafungu yale mafungu
Hata kule sokoni wenyewe pia wanasema sasa hivi bei zimekuwa zimezidi.
zimepanda.
Kitunguu unachoona sasa hivi sio msimu wake, sijui naona. Kwa ndio maana kimekuwa gharama sana.
Ndio vile kwani vina msimu kabisa vile ambavyo kuna muda vinakuwa vingi na kuna muda vinapotea.
Ndio. Ndio
Kwa vikipotea ndo linakuja balaa kama hili.
Ndio balaa sasa ambalo sasa hivi tuko nalo sasa hivi lila vitunguu kama ambavyo unaona.
Ndio. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi lile fungu la 500 likawa buku.
Sasa hivi Hilo la 500 hilo la buku kwanza uje ulipate hilo la buku hilo, uje ulipate hilo fungu la buku hilo ndugu yangu.
Ujifungashe na usilalamike.
Sasa hapa mimi nikwambie hivi, tuzungumze kwenye ule uhalisia. Wale ambao tunanunua kitunguu kimoja kimoja. Sasa hivi kwanza kitunguu hapo mtaani kwako unanunuaje? Kitunguu kimoja kikoje? Mwabababu hapo ni mmoja wakati ambaye pia umeelewa. Umesema jana umenunua kitunguu cha 200 mpaka mwenyewe ukajiuliza hiki ni kitunguu ama kitu gani?
Ndio. Kwanza nilijua 100. Nilijua shilingi 100 mpaka narudishiwa change, naambia hapana bado 100 yangu nirudishie, akasema hicho ni 200. Nilikataa.
We ukajua kwamba labda nimechezewa kana nini hapa.
Nilikataa. Nikajua hapa nimepigwa hapo, upigaje hapa. Niko na ndugu yangu anaweza akakwambia.
Unajiuliza kwamba ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Tuambie vipi, kwani unanunuaje jamani vitunguu huko shilingi ngapi? Lakini kinaridhisha hata hicho kitunguu kimoja ambacho unaona cha 200 kinakutosheleza kweli? Manake wanasemaga mboga ni kitunguu bwana. Wanakuambia mboga ni kitunguu. Wanakuambia mboga hata kama ikosa viungo viungo, lakini ukiweka vitunguu vingi inakuwa hivi.
Inakaa.
Sasa vitunguu vyenyewe sasa hivi ndio hivyo tena havishikiki. Kitunguu cha 200 unaambiwa pia vile vile balaa. Lakini wafanyabiashara nao wamesema sasa hivi vitunguu kidogo mambo sio mambo.
Mambo sio mambo. Lakini pia mimi nilitamani kama Zakaria anatusikiliza pamoja na Master, pia watu waambie.
Pale sokoni. Sasa kuna wafanyabiashara pia kutoka hapa Dodoma nao pia wamezungumza kutoka pale Ndugai pale wamezungumza kuhusiana na hili kwamba vitunguu sokoni vikoje sasa hivi.
Wapo karibu sana. Kuhusiana na hili. Swala la vitunguu hali imebadilika.
Tuwasikilize hawa hapa.